Kwa mara nyingine tena bondia Kassim Mbandwike aipeperusha vyema bendera ya taifa la Tanzania. Na katika upande wa kunyanyua vitu vizito kwa watu wenye ulemavu, Tanzania yafanya vizuri lakini yakosa nafasi. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo apata taski maalumu Madola. Simon Mzwanda, TanAfrica TV.
Your referee stops the contest in the third and final round for your winner in the red corner.
Kwa hiyo mwende kambini, jitihada ziongezeke. Nyumbani mnafuatiliwa sana na matarajio ni makubwa. Kama mnavyojua, medali mwisho ilikuwa 2006, tukaenda 2010 bila medali, 2014 bila medali, 2018 bila medali. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kwa rasilimali alizozitoa kwa wingi tumepata medali tatu mpaka sasa hivi. Hakuna kurudi nyuma. Sita tunaingia tena, tunapambana na Scotland.
Na sisi tunakuahidi, yani haijaishia hapa. Sisi tuliopita mpaka fainali tunachukua gold.
Sawa sawa.
Jumamosi raundi ya kwanza navunja rekodi.
Ehe. Sawa, ngoja. Akiweka rekodi changalawe mimi namvunjia. Jana ameweka rekodi KO, nimevunja. Juzi aliweka kavuka, nikavuka na mimi. Jana kaweka KO, nimeilipa.
Bwana Yohana Asamwila, umetoka kushindana para powerlifting ama kunyanyua vitu vizito kwa walemavu. Je, matokeo yalikuwaje na unazungumziaje mchezo wa leo?
Matokeo yalikuwa mazuri sana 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 kwa upande wangu na kwamba kwa upande wa nchi yangu kupitia huu mchezo wa powerlifting, kwa sababu nimeshiriki mchezo kwa kushindana na watu wenye uzito mkubwa, kwa sababu idadi ya wachezaji wa kategori yangu walikuwa hawatoshi kufanya ushindani. Kwa hiyo ikabidi wa msimamizi ni lazima shindano lifanyike. Kwa hiyo tukachanganywa na watu wenye uzito mkubwa. Kwa hiyo kutokana na nafasi niliyoishika mimi najihesabu nimefanya vizuri. Kwa wale wanaofahamu, ndugu wa Tanzania, kwenye ngumi huwezi kucheza na mtu ambaye ana kilo 80, wewe una kilo 70. Hayo hata ukiwa na 75, labda yule mwenye 75 ndo aseme mimi niko lazi kucheza hivyo hivyo, lakini sheria haziruhusu. Hivyo hivyo hata kwenye powerlift, mtu akiwa na uzito mkubwa ukicheza naye yule ni rahisi kukushinda kwa sababu ana uwezo wa kubeba tu, mwili wake unamruhusu kubeba kitu kizito before, kabla ya kutrain.
Kwa hiyo wewe uzito wako ni upi na aliyeshinda uzito wake ni upi?
Ya, aliyeshinda ana kilo 75. Unaona? Na mimi kilo zangu ni 65. Na sikuwa peke yangu, walikuwepo wengine wa kilo 66, 67, 65 kama mimi, lakini wale ambao walikuwa 65, 66, 67 karibu wote mimi nimewapita, na wengine wamepata no lift.